BMG pamoja daima.
Heshima hii mlionipa nianze kubadilisha mwondoko? Hapana. Ninachomwomba Mungu niwatumikie kwa uaminifu, wala nisiinue kiburi mbele yenu. Na ninyi mnisaidie jambo moja, niambieni ukweli, wala msinipambe. Nitakapokosea niambie hapa unakosea. Nitakapopatia kama binadamu ninastahili pia kuambiwa hapa umepatia. Ninachotamani tukione watoto wetu wakija wakute Bukombe iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta. Nawaombea kwa Mungu awabariki sana. Ninawaombea kwa Mungu wote mliogombea. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ikiwa chama kitaamua kupitisha jina langu kwenye vikao vyake kikaniteua, nataka niwahakikishieni hawa wote tuliogombea tutashirikiana nao. Tutashirikiana nao. Ni wao tu kusema wana nafasi, wakiwa na nafasi tutashirikiana nao.
Nashukuru japo sijapata chochote, lakini sio mwisho wa safari. Safari inaendelea, kwa hiyo niko vizuri. Asante sana.
Mimi sikupata chochote, lakini sio mwisho wa safari. Bado ni kijana mdogo, bado ninazo nguvu na bado nina maono makubwa. Lakini yote katika yote, tumuunge mkono Mheshimiwa Biteko ambaye amekuwa mshindi wetu kwa awamu ya pili hii. Tutapambana mpaka hakikishe anashinda, anaendelea kuwa mbunge wa jimbo la Bukombe katika miaka mingine hii mitano. Asanteni sana.
Nasema asante sana, ijapokuwa kura hazijatosha, kura zangu zimekuwa ni kidogo sana, lakini zinanipa nguvu na kunipa imani kubwa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana, na yale ambayo nilikuwa nategemea mimi kuyafanya, nitaungana na ndugu yangu Biteko, kwa kuwa tunategemea kuwatumikia nyie ndugu zetu wana Bukombe. Tutatumia nguvu zetu zote, maarifa yetu yote, akili yetu yote, ili tuweze kufanikisha dhana yetu ya maendeleo kwa Bukombe. Ndugu zangu, nashukuruni sana, tuzidi kuombeana. Kampeni zetu tutakapofika, tutamuunga mkono Biteko apeperushe bendera ya Bukombe na hatimaye awe mbunge wetu tena.
Binafsi sina maneno mazuri ya kuwashukuru, ijapokuwa safari bado inaendelea. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tutaungana na mheshimiwa wetu ambaye atakuwa ameshapita, tutaungana katika muda wa kampeni ukifika, na binafsi kwa yale ambayo nilihitaji kuyatenda, tutaungana, tutashirikiana kwa dhati kabisa. Kwa hiyo asiyekubali kushinda sio mpinzani, kwa hiyo sio mshindani. So kwa hiyo tutahakikisha CCM inaendelea kung'ara, inapata heshima kutoka Bukombe mpaka taifa.
Ni mengi tulikuwa tuna kiu na ndoto kuyafanya kwa ajili ya Bukombe. Mimi naamini kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa ujenzi, bado ujenzi unaendelea. Ujenzi tutaufanya kwa kushirikiana na kaka yetu Doto. Tunaamini yale ambayo tulikuwa tunatamani tuyafanye, tutaendelea kumshauri, kumwelekeza, kumuomba ayatimize.
Tunaomba kula kwa sababu wakati mwingine muda umefika. Kwani ulale ndani? Inabidi uje uombe kula kwa sababu muda umefika. Lakini tunakuwa tunaelewa kabisa kwamba kinachoenda kutokea ni kitu gani. CCM oye! CCM oye! Mimi nimesoma siasa, political science and public administration ndio degree yangu niliyoipata. Ninaelewa kabisa mwanasiasa mzuri ni yule anayepokea tokeo linalokuwa limetokea mbele yake. Lakini mwanasiasa ovyo ovyo anaingia pembeni, anaanza kupiga majungu, anaanza kugombana. Hapana ndugu zangu, sasa hivi nasikia kuna mmoja wamempitisha huko kambi nyingine, tutamgaragaza kuliko Doto alivyotugaragaza.
Waandishi wa habari, naomba haya mambo muyapeleke kwa wale wanaosema kwamba CCM imekufa. Sasa hebu tuletee mziki ambao kwamba wataweza. Tupe, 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 tuwape taarifa, tuwape taarifa kwamba Doto yupo na anakwenda kushinda kwa 100%. Simama, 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 simama. Simama, simama, simama Doto. Waandishi wa habari, chukueni hizo tunawapelekea.
Magufuli babala, Magufuli, Magufuli babala, Joseph babala, John Pombe babala.
Babala, Magufuli Babala,
Asante, asante, asante DJ, asante. CCM oye! Kula zote kwa Doto jamani.
Nami binafsi kwa moyo wa dhati kabisa ninamuunga mkono mgombea aliyeongoza ambaye ni wa jina wangu, anaitwa Doto Biteko na mimi naitwa Doto Nkuba. Kwa hiyo tutashirikiana kuhakikisha Bukombe tunaipeleka mbele.
Pasingelikuwepo na ushindani watu wangelilala. Kama tusingelitokea huku pasingelikuwa na shughuli. Ila shughuli imekuwepo kwa sababu alikuwepo 11. Doto anajua kwa sababu habari hizi anazijua vizuri na yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana.
Uchaguzi umeenda vizuri na mimi hapa kwa kweli nimepeleza kura. Hilo ndio nilijua. Jamani, niseme tu ukweli. Wanasema kwamba kuanza kugumu ila kunakoenda ni kuzuri zaidi. Jamani, kiujumla niseme ni kwamba nashukuru sana. Mwanzo wanasema ni mgumu ila mwisho ni nini? Na wanaosoma Biblia, hebu someni Methali 21:1. Utakapofika nyumbani uiangalie, utajua ni nini nilichokiongea.
Katika mkutano huu tulipaswa kuwa watu 580. Mungu ametupa neema watu 569 tumehudhuria kwenye mkutano huu. Nawashukuru sana ninyi wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza kwa kunichagua tena katika kura hizi za maoni. Na nieleze hapa, hizi ni kura za maoni. Kuna vikao vingine vya chama vitaendelea kwa ajili ya kuthibitisha uteuzi wa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo ninaomba niwashukuru mno. Kura hizi mlizonipa ni kura ambazo zimenishangaza. Kwanza sikutarajia kupata kura nyingi namna hii, kwa sababu aina ya wagombea na idadi ya wagombea tuliokuwepo, tulikuwa wengi sana. Nadhani katika historia ya hivi karibuni ya Bukombe kugombea, tumevunja rekodi ya kuwa na wagombea 12. Ninawashukuru mno. Mimi sina chochote cha maana kuliko wenzangu. Mmeniheshimu, mmenichagua, tumefanya kazi pamoja kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Na kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza kwenye mikutano mbalimbali tunapokutana, mbunge mzuri anatengenezwa na wapiga kura na mbunge mbaya anatengenezwa na wapiga kura. Vile nilivyo mimi ni zao la mikono yenu. Sijajifunza mahali popote siasa, na wala hakuna jambo hata moja ambalo mimi naweza kulifanya binafsi isipokuwa kwa kushirikiana na nyinyi. Mmeniheshimu sana. Mmeniheshimu na mmeniinua mno. Na heshima yenu imenipa heshima kubwa ambayo nimeipata, heshima ambayo kitaifa na kimataifa, na mimi leo wamejua Doto ni nani. Nawashukuru mno, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nataka niwahakikishieni kwa kura mlizonipa, mmenipa nguvu mpya ya kwenda kuwatumikia maradufu. Nitakwenda kufanya kazi kwenye kata zetu zote, kwenye vijiji vyetu vyote na kwenye vitongoji vyetu vyote kwa nguvu zetu zote. Niwaombe wana Bukombe, haya mambo ya uchaguzi yamepita. Kila mtu ana maono yake, kila mtu ana fikira yake. Na kuna mtu mwingine inawezekana haji Bukombe mara kwa mara, anadhani tuko nyuma sana, lakini tukipimwa katika wilaya zilizoendelea mkoa wa Geita, sisi ukitoa wilaya ya Geita pamoja na Chato, sisi tumetoka mwisho, tumesogea sana.
Niombe nitangaze matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura kwa wilaya nzima ya Bukombe, walitakiwa wapiga kura wawe 580 kwenye ukumbi huu, lakini idadi ya waliopiga kura na waliohudhuria ni 569. 569. Kura zilizoharibika hakuna hata moja iliyoharibika. Kura halali ni 569. Matokeo: Mihayo Paulo hakupata kura kabisa. Magezi Godfrey Mkandala hakupata kura kabisa. Juma Bunzali Shilingi hakupata kura kabisa. Na David Joseph Kirunguja hakupata kula kabisa. Hosea Francis Mashimba amepata kula 1. Michael Philibert Shengoma amepata kula 1. Modesti Mwanukuzi amepata kula 1. Mapambano Hezron Manyangu amepata kula 2. Doto Paulo Nkuba amepata kula 2. Dr. Paulo Mtasigazia Antoni amepata kula 7. Si wamekwisha?
Ndio.
Nimewasoma wote jamani, hamkusikia? CCM oye! Biteko Doto Mashaka amepata kula 555.
Jamani, hii sio hadithi kusema labda nawahadithia, toka moyoni sifichi, ukweli leo nitawaambia. Biteko ndo anafaa kuongoza tena Bukombe. Oh, amefanya mazuri mengi tumeona, ameboresha elimu, sekta ya afya, pia barabara. Tumchague tena yeye, ndo anafaa mtu asikudanganye.
BMG, pamoja daima.